My father was an evangelist,
Baba yangu mimi alikuwa mwinjilisti,
so I'm kind of blunt sometimes.
kwa hivyo ninajua kufanya hiyo kazi wakati mwingine.
So when she opened the door, I said, Miss Edna, the Lord sent me here to talk to you about your salvation.
Alipofungua mlango nikamwambia dada yetu, na Mungu amenituma hapa nikuzungumzie kuhusu wokovu wako.
And I took the scriptures in the back
Na nikachukua maandiko haya, maandiko pande ya nyuma ya Biblia hii ndogo,
and went through them and explained them to Miss Edna.
na nikasoma na yeye hayo maandiko na nikamwelezea.
And the part where it says we're all sinners,
Na pale kuna andiko linasema sisi wote ni wenye dhambi.
tears started flowing down her cheeks.
Ilipofika hapo machozi yakaanza kutiririka kwenye uso wake.
She told me, I've done some terrible things.
Akasema kuna vitu vibaya nimepitia.
And I said, I have too.
Mimi nikamwambia pia na mimi.
And that's why Jesus came and paid our sin debt.
Nikamwambia ndio sababu Yesu Kristo alikuja akalipia dhambi zetu.
And so I had the privilege to lead Miss Edna to the Lord.
Nikawa na hiyo fursa ya kumuongoza huyu dada Edna kwake Kristo,
And she became a child of the God.
naye akawa mwana wa Mungu.
A month later,
Mwezi mmoja baadaye,
her grandson called me
mjukuu wake akanipigia simu.
and said, Miss Edna passed away.
Akanipigia akaniambia yule dada Edna aliaga dunia.
So there is an urgency for us to share God's word.
Basi watu wa Mungu tujue ya kwamba hatuna muda, kuna uwepesi ambao tunatakiwa tuwe nawe kupeleka neno la Mungu kwa watu.
And we do place God's word,
Na sisi tunaweka ile neno la Mungu.
but we also share God's word by sharing our testimony.
Tunapeana Biblia, lakini pia na sisi tunashiriki neno la Mungu kwa kushiriki ushuhuda wetu.
And Isaiah 55:11 tells us
Na Isaya 55 mstari wa 11 neno la Mungu linatuambia hivi
that his word
cha kwamba neno lake Mungu
shall not return void,
halitamrudia bure,
but it shall accomplish that which he pleases,
lakini litatimiza yote yanayompendeza,
and it shall prosper unto the thing whereunto he sent it.
na neno lake litafanikiwa kwa yale ambaye amelituma likatenda.
And so I want to thank you today for allowing me to come share
Basi ningependa kuwashukuru ninyi nyote kwa kuniruhusu kuja kushiriki pamoja nanyi
what the Lord Jesus Christ is doing
yale ambayo Yesu Kristo anatenda
in the Gideon ministry
katika huduma wa Gideoni
through us, the missionaries of your church.
kupitia sisi ambao ni wamishonari wa kanisa zenu.
Now I want to give you a few words of hope today.
Nataka niwape maneno machache ya tumaini leo.
Ladies, you celebrated Mother's Day today.
Wadada, mnasherehekea siku ya kina mama leo.
Do you know that it was a mother that carried baby Jesus?
Wamama, mnajua ya kwamba ni mama aliyembeba Yesu Kristo.
Do you know that it was Mary that carried the gospel?
Je, mnajua ni Mariamu aliibeba Injili?
And do you know the first miracle that Jesus did
Na wamama, je, mnajua kwamba muujiza wa kwanza ambao Yesu alifanya
is because his mother said, I need some more wine.
ni kwa sababu mama yake ndiye alimwambia tunahitaji divai.
And even though it wasn't his time yet,
Na hata kama haikuwa wakati wake wa kuanza kufanya huduma,
he obeyed his mother.
lakini Yesu alimtii mama yake na akatenda muujiza.
And the wine that he made
Na ile divai ambayo Yesu alitengeneza
was better than they had all ever drank.
ilikuwa bora kuliko yote waliokuwa nayo.
But can I remind you
Lakini nataka niwakumbushe
who was the first ones that went to the tomb of Jesus?
cha kwamba nani aliyekuwa wa kwanza kwenda kwa kaburi la Yesu?
It was ladies. It was mothers.
Walikuwa ni akina dada wa mama.
And they were the first ones to say, the tomb is empty
Na walikuwa mama ndio wa kwanza kusema cha kwamba kaburi liko wazi,
because he rose again like he said he would.
kwa sababu Yesu amefufuka jinsi tu alivyosema atafufuka.
These New Testaments are a great tool that we give out, and I want to share a few verses today.
Nataka kushiriki mistari michache kutoka kwenye Agano Jipya ile ambalo tunapeana.
The first one is God loves you, John 3:16.
Mstari wa kwanza ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba Mungu anakupenda.
The most known scripture around the world.
Andiko ambalo linajulikana sana duniani kote.
It says, for God,
Yohana 3:16 inasema kwa maana
The creator of the universe, of all things,
Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vitu vyote,
who sits on the throne in heaven,
anayekaa kwenye kiti cha enzi pale mbinguni,
and the angels say, holy, holy, holy,
ambaye malaika wanamwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
24 hours a day, 7 days a week.
masaa 24 siku 7 kwa juma.
For God so loved the world.
Huyu Mungu alipenda ulimwengu,
And the world wasn't this earth, the trees and the grass.
na ulimwengu ambao Mungu alipenda sio miti na nyasi.
It was us.
Mungu alitupenda sisi, wewe na mimi.
It was you and me. And it says that whoever believes
Inasema ya kwamba akatoa yeyote atakayemwamini huyu mwanaye Yesu Kristo
in his Son, Jesus Christ, should never perish.
asiangamie.
That's love.
Huo ni upendo,
Because we are all sinners.
kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi.
As it is written, there is none righteous, no, not one.
Kama vile imeandikwa, hakuna aliye mtakatifu, hakuna hata aliye mmoja.
And it says we've all fallen short of the glory of God.
Inasema sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
But it says God has a remedy for our sin.
Lakini inasema ya kwamba Mungu ana suluhisho la dhambi zetu.
And that verse of Scripture is Romans 6:23.
Na huo mstari ni Warumi sura ya 6 mstari wa 23,
For the wages of sin is death.
ambaye inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
But then we have that comma.
Lakini kuna kapumzisho,
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ.
lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kwake Yesu Kristo.
Just as your pastor gave his wife a gift today,
Kama vile mchungaji alimpa mke wake zawadi leo,
God gave us a gift,
Mungu alitupa sisi kipawa ama zawadi,
and it wasn't wrapped in a nice paper.
na haikuwa imefunikwa kwenye karatasi nzuri kama hii.
It was an old wooden cross.
Kipawa chake kilianikwa pale msalabani, kupitia kwa msalaba.
And I love Romans 10:13
Na napenda kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13,
because it includes me.
ambaye inanihusisha pia mimi, inaniweka ndani,
For whosoever
ambaye inasema yeyote atakayeamini,
shall call upon the name of the Lord
samahani, yeyote atakayelitia jina la Bwana Yesu ataokolewa.
shall be saved. God didn't say maybe.
Mungu hakusema labda,
He didn't say possibly.
hakusema labda itawezekana.
So God says, if you'll accept my son, you will have eternal life.
Mungu anasema ukimkubali mwanangu Yesu Kristo utapata uzima wa milele.
And I love this country, Africa.
Na napenda nchi Afrika,
This is a beautiful country.
nchi inapendeza.
You are a beautiful people.
Nyinyi ni watu wa kupendeza.
And as I ride through your country,
Na napotembea hapa kwenye nchi yenu,
I realize that many of you have very little.
na naona ya kwamba wengi wenu hapa mko na vitu vidogo vichache,
But if you have Jesus Christ,
lakini nataka niwaambie, ukiwa na Yesu Kristo uko na yote unayohitaji,
you have everything. Because everything that we have here,
kwa sababu yote ambayo tulio nayo hapa,
especially in America, where we have the homes and the money and the cars,
hasa pale Marekani ambayo tuko na manyumba, pesa, magari,
one day when our eyes close in death,
siku moja wakati macho yanafunga, unakufa, unaondoka duniani, tunakuwa tu kama wewe.
we are just like you. With Christ, heaven is our home.
Ukiwa na Kristo, basi nyumbani kwetu ni mbinguni.
And that's what I want you to remember
Na hilo ndio nataka wewe ukumbuke
in the days and the weeks and months to come,
kwa majuma yajayo, masiku yajayo.
that God loves you.
Nataka ukumbuke ya kwamba Mungu anakupenda,
And one day the Father
na siku moja huyu baba yetu
is going to take his children just like these precious children.
atatuchukua sisi watoto wake kama tu hawa watoto wa thamani,
And he's going to hug them and he's going to call them home
na atatukumbatia na atatuita twende mbinguni kwake,
where there is no suffering.
ambapo hakuna mateso, hakuna uchungu,
There is no pain. There is no crying.
hakuna kulia huko.
So may I remind you, the scripture tells us
Kwa hivyo nataka niwakumbushe, maandiko yanatuambia
that we are pilgrims traveling in a strange land,
sisi ni wasafiri tunaosafiri tu hapa duniani,
and this world is not our home.
na hapa duniani sio kwetu.
So we must not get too attached to it.
Kwa hivyo tusishikamane na dunia hii hapa, sio kwetu.
But as we look forward to going home,
Lakini tunapotazamia kwenda mbinguni nyumbani,
if you want to please the Father
kama unataka kumpendeza Baba
and hear him say, "Well done, thou good and faithful servant,"
na kumsikia yeye akisema umefanya vyema mtumishi mwaminifu,
you give the invitation
unapeana mwaliko
that they'll know the Christ you know.
ambao wao wamjue Kristo wewe unayemjua,
Invite them to this church
na uwaalika hao waje hapa kanisani
so they can hear the preaching and teaching of this pastor,
ili wakasikiza mahubiri na mafundisho ya huyu mchungaji,
where they can sing and praise God.
ambapo wataimba na kumsifu Mungu,
Because this is a practice
kwa sababu hii ndio kazi
for one day when we will see him face to face
ambapo siku moja tutakapomwona uso kwa uso
and we will all have a common language.
na sisi wote tutaimba lugha moja,
And we will say, "Hallelujah, hallelujah."
haleluya, haleluya.
Thank you.
Asante mchungaji.
Father, we thank you for this day.
Baba, asante kwa siku ya leo.
I thank you for this pastor.
Asante kwa huyu mchungaji.
I thank you for his wife.
Asante kwa maisha yake.
I thank you for each member here.
Asante kwa kila mshirika hapa.
I thank them for opening their doors to me,
Asante kwa wao kunifungulia mlango, mtu ambaye hawajakutana na mimi,
a man they have never met. But we have a kindred spirit
lakini tuko na roho moja, wana roho ya ukaribisho,
because we are all children of God.
kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu.
And I pray, Lord, as these people
Na naombea hawa wapendwa
journey through this life,
wanaposafiri katika maisha haya,
though it may be hard,
inaweza kuwa ni ngumu kwa wao,
though it may have struggles,
inaweza kuwa na kung'ang'ana.
help us to understand
Tusaidie tukaelewe, siku moja itakuwa inastahili.
one day it will be worth it all. So, Father, until we take our last breath,
Baba, naomba kabla hatujachukua pumzi yetu ya mwisho duniani,
let us wave that banner of Jesus Christ
tukazidi kuipeperusha bendera ya Yesu Kristo
while we have breath.
mradi tuna uzima.
Until you call us home, let us be faithful.
Na kabla hujatuita dunia tuje nyumbani mbinguni, tuwe waaminifu hapa duniani.
In the mighty name of Jesus, our Savior, we pray.
Jina kuu la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen. Thank you. Thank you, my brother Lee Log. Yaani yeye ni Lee tena ni Logwood. Yaani yeye tugi gego getugi kiomote. Asante sana. Asante sana. That is a powerful word and encouraging that God loves us. Bwana asifiwe. Si Mungu anatupenda. Hata kutuma huyu mtu kutoka California akuje kutuhubiria. Sasa siku moja tutasimama mbele ya hukumu kama hukufanya ama hukukubali upendo wa Mungu. Huyu atakuwa ndiye anakuhukumu, anasema nilikuja Ogembo, nikalipa tiketi yangu ya ndege, nikakuhubiria injili ya upendo. Ni nini ulifanya na upendo wa Mungu? So Mungu atusaidie sana, tumpende, tumtumikie. Kama vile amesema, is making an appeal ya kwamba tuombee Gideons, pia tujitoe, maana Biblia sio sisi tunanunua, wananunua wao, na ile sadaka kidogo tunapeana. Kazi yetu ni kuweka Biblia mahali inastahili kuwekwa. Na mtu akisoma, umesikia ile ushuhuda ametoa ya kwamba walipatia mtu mmoja ambaye sio muumini wa Kikristo, wakaenda kuchoma hizo Biblia, Biblia ikakataa kuchomeka, na watu wakawa wanashangaa, hiki ni kitabu gani ambacho kinateketezwa lakini hakichomeki? Ndiye amesema ya kwamba kwa sababu hiki kitabu ni neno la Mungu na neno hili ni Mungu mwenyewe, hauwezi choma Mungu. So ni vizuri tuweze kuitika Wale ambao ni professionals, wale ambao ni wanabiashara, simama na kazi ya Mungu hii. I remember before I became a pastor, I was a Gideon when I was in Mombasa, and we distributed so many books. Sijui kama mnamjua Michael Mbugua. Michael Mbugua was the president in the regional president. You know him? Michael, I was with him in Mombasa. And we worked with this man. Tulitembea Ukambani kila mahali tukipeana vitabu, neno la Bwana. Na ninajua siku moja kuna mtu atakuja kusema nilisoma Gideons na mimi nikabarikiwa, na hiyo Gideon ni mimi nilikuwa nimeiweka huko. Sitakuwa baraka. So now there is an appeal that if you are a young professional, wewe ni mtu wa biashara, ungana na wao. Unaweza kuwa hauna pesa lakini una uwezo wa kubeba Biblia na kusipeleka mahali.